Hivyo ndo utafuatilia. Haujajua imetoka wapi, hivyo ndo unaifuatilia. Na huko kama hii kazi mtaani hii ya Climate Works hii ya juzi, vile ilitoka pale kwa Ruto, unaona? Nilitembea kila mlango huko Dandora 1. Nikaambia mtu hii iko hivi, kazi mtaani iko hivi hivi, tuna apply online. Wenye walikuja kwa ofisi niliwa-applyia. Kila mtu unanipea ID namba yako, hivyo na kuapplyia. Wengi wamepata, unaona? So hadi hao wenye wako wamepata walikuwa wakasema sawa, kama huyu amepata to mean hadi mimi nimepata. Juu sasa nikienda kazi nikipata uniombe kitu nitakupea, unaona? Na si lazima kila mtu apate kazi kwa serikali. Hata ukipata hii kazi zingine fanya. Time yako ikifika utapata kazi. Hivyo ndio inakuwa. Kitu kingine, hii mambo ya NADCO. NADCO, yes, Gen Z hawakuwa ndani. Kusema tu kweli, hawakuwa ndani. Ama political classes au ndio walikuwa pale ndani. But sasa hii Raila amesema vizuri. Vijana kujeni tufanye kuongea, watu waongee. Kwa nyumba, ukiwa shida na bibi yako, lazima mzee mwenye nyumba aite, hebu kujeni tuongee. Hii shida iko wapi? Tunaweza tatua aje? Hivyo ndio inafanyika.
Naam, shikilia hapo kaka, nitakuwa na sikiliza kauli nyingine hapo. Acha tumsikilize kwanza Pamela kutoka maeneo ya Eastleigh. Pamela, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, mchango wako ni upi kuhusiana na mada ambayo inaendelea hapa?
Habari yako?
Naam.
Mimi nilikuwa nauliza vijana hivi, kwa nini wanakataa kuzungumza, wanini kukaa wanini wasikia wale wazee? Unaona? Hawa watoto wetu tunawapenda, lakini wangekaa chini na wale watu wasikie venye watasema. Kama ni nini wanataka, tuseme tu kwa ufupi, 2027 si mbali, tumebaki tu na tuseme ni mwaka moja tu tumefika, unaona?
Naam.
Sasa wajipange mapema kama wanataka kuingia kwa nini kwa hizo viti ndio watutetee pale mbele, waanze mapema kujipanga, wakuje mashinani waongee na sisi, unaona? Waongee na sisi hata sisi tuwaelewe. Unajua uchaguzi watu wako na pesa, lakini hao vijana wetu bado hawana pesa, si ndio? Sasa wakuje wazungumze na sisi tuwaelewe, tujue watatufanyia nini wakienda pale mbele, lakini wasiweke ubishi sana eti hawataki mazungumzo, hawataki mazungumzo.
Naam.
Waende wasikie venye wale watu pia wamejipanga, watawajibu nini, na hao pia wakuwe na maswali wenye watawaeleza, unaona?
Naam.
Alafu sasa hiyo mazungumzo itakuwa mzuri, na ikifika 2027 wataona wameingia hapa na wameingia hapa na nini, na tutawapea tu kura, tutawanyima, sababu wakitueleza vizuri venye wanaenda kuninia, tutawanyima kura.
Naam.
Wasikuwe na ubishi sana, watulie, wasikie venye wazee wanasema.
Kulikuwa na hoja hapa ambayo ilikuwa imetajwa na mmoja wa vijana kwamba baadhi ya vijana hawana uelevu ama hawaelewi mambo mengi hasa kuhusiana na masuala ya siasa na uongozi.
Ni kweli.
Naam.
Sasa hiyo ndio itakuwa vizuri wakienda pale waingie kwa wale wazee, wasikie venye wazee watawafundisha, we fanya hivi, nyinyi fanyeni hivi, ikifika 2027 tutawaingiza. Hao wazee ndio wako na vyama, si ni kweli?
Naam.
Vyama iko kwa hao watu. Na sasa kama wataki kwenda kuwasikiza, wataingia kwa vyama gani? Si waongee alafu waone venye wataingia kwa hizo maviti, maizo nini, maizo vyama, alafu wajipange mapema. Kujipanga ndio wajipange mapema. Chelewa chelewa watapata mwana si wao. Juu watu wako hapa na pesa na wameanza kutupatia machumvi hapa, hatutaacha. Sasa hao wajipange pia mapema ndio tuanze kuwaelewa.
Naam, asante sana Pamela kwa mchango huo. Kaka, umemsikiliza vizuri pale Pamela akisema kwamba chelewa chelewa utapata mwana si wako. Na kando na hilo pia kuna pendekezo ambalo Raila Odinga anapendekeza katika mazungumzo hayo kwamba kuna haja ya kuwepo na referendum au kura ya maoni ili maswala tata yaweze kufanyiwa marekebisho. Sijui kama una kauli tofauti.
Hiyo pendekezo la referendum mimi siliungi mkono kwa sababu hakuna haja kura ya maoni. Wengine waliwahi kutoa kura za maoni, zimetolewa hadi wengine wakafa. Mbona sasa wataka kura zingine za maoni? Kama hawakutusikiliza, mimi niko na uhakika hawawezi kutusikiliza. Kuna yule mzee wa kwanza alizungumza akasema ati hata nyumbani kukiwa na makosa unaita watu ili muongee. Nyumbani kuna sheria, ukilamba sukari wapigwa viboko viwili, ukiiba pesa wapigwa.
Lakini taifa pia kuna katiba.
Kuna katiba, wafuati katiba, wamevunja vipengele 36. Huyu waongea kama mtaalamu hapa, unaongelea mambo ya kitaifa, lakini tuje hapa kwetu. Wamevunja vipengele 36. Unadhani hii ripoti ambayo wataongelea saa hii itafuatiliwa? NADCO hatuoni chochote. So sisi kama vijana, nikwambie kwanza, we follow the constitution. We don't want so many stories. Me, on my behalf, I have nothing to tell the government. Just follow the constitution. Do what the constitution says. If you cannot follow the constitution, I don't think you can follow me. Watu wengine amesema kwamba vijana hatuna werevu wa mambo mengine. Mbona basi tukaenda maandamanoni? Kama hatujui viongozi wanafaa kufanya nini, mbona tukaandamana? Tulijua kazi ya parliament ni legislation na oversight. The same case with members of county assembly. That's why we went there, because they passed a bill against the people. And currently, according to the constitution, the parliament stands impeached by the people because it passed a bill against the people. You see? And that's why we are saying, as young men, hatutaki dialogue. Why dialogue? See, we have a constitution. Why don't we follow the rules? Kila pahali kuna sheria. Sheria ikifuatwa hakuna kitu kitapotea. Kitu cha tatu, wanasema ati vijana, oh, ati wazee wanachama. Mtu mwingine aliuliza, have you seen a bigger forest without bigger trees? Have you ever seen hata hapo kwenyu forest imeanza tu miti mikubwa? Hakuna. Miti yapandwa miche ya kuwa polepole, ya kuwa polepole mpaka inakuwa msituni. Na kwamba wale wanasema ati vijana hatuna mpango, vijana tuna mpango. Ule mzee alizungumza wa mwisho nilimpenda sana kwa sababu alisema we do civic education. Vijana tuna mpango wa identity yetu, Reke, Rejesha Kenya. Ule ni mpango na ambao tunaenda tukielimisha vijana kwamba kwanza tushaenda Meru, tunaelimisha vijana, tunaelimisha wazee umuhimu. Unajua wananchi wengi wanasema tuna haki zetu, tuna haki zetu. Pia tuna haki zetu na tuna uwajibikaji wetu. Twafaa tutokee kwenye public participation. Wanapotengeneza bajeti za county, wanapoweka CIDP, County Integrated Development Plan, wanapotengeneza County CFSP, County Strategic Fiscal Paper, tunafaa tuende pale tuwakilishe maoni yetu. Na kile tunaona yale maoni ambayo yaliwahi kuwakilishwa, kama vile walisema they want to scrap the NGCDF. Wabunge wajanja sana waliwapigia wale na ambao huwapa basari, hello, wanataka kutoa NGCDF, usikubali hiyo maneno. No, it is not that way. Kuja kwa kila mtu umuombe maoni. Sawa, walisema ati mazungumzoni wanaita watu 40. Tuna kaunti ngapi Kenya? Kaunti 47.
47.
Kaunti 7 nani ataziwakilisha basi? So mambo ya mazungumzo hatutaki. Na ningependa kuambia vijana wale ambao wanasema wao wazee wanachama, hatutaki vyama vya wazee, hatutaki vyama vyao.
Lakini
Tunaweza, katiba inatupa haki ya kusimama independent na tuingie ndani. What we are supposed to do and what we are doing, see what we are supposed to do, we are already doing it. Identity yetu, we are going to ground, we are doing civic and civil and political education. So if you think we don't have a plan, we have a plan. The first plan is to get you out, then we get in.
ule kaka pale mwisho alikuwa amesema kwamba kubadilisha status quo itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kuna haja ya kuwepo na haya mazungumzo, Gen Z wakiendelea kujipanga mbele ya uchaguzi wa 2027.
Hakuna mazungumzo. Kama mtu aliyeingia na akaapa na katiba yenyewe akasema, akaapa na Biblia akasema nitaifuatilia hii katiba, haifuatilii. Wewe unadhani mazungumzo yako ya miaka 2 imebakia ili uchaguzi ufanyike yatafuatiliwa? Usiseme kwamba Gen Z hawana information. If we don't have the information, we would have been home sleeping. We would have not been going to the protest. We understand the constitution. They have violated 36 articles and right now they want to violate the 37th one. Article 53 1B of the Constitution. What does it say? Each and every child have a right to free basic compulsory education. You want to remove it. You want to reduce money from 22,000 to 16,000. Ilhali mnapea Baringo High School ambayo hayupo 50 million. Tunafaa tuangalie hayo maneno, na kama amesema vijana hawaelewi, vijana ambao wanawajua hawaelewi. Bali sisi tunaelewa.
Naam, dada, kuna hili swala la ufisadi ambalo pia limekuwa ni donda sugu. Unahisi taifa ina uwezo wa kukabiliana na ufisadi kwa sasa?
Naam, asante sana kwa swali.